Mwili wako wote mimi naweza nikauchia chini nikausambaza. Hivi ni vinyama tu hivi hapa hivi. Mtu anaweza akaviangusha vyote.
Nisamehe basi.
Sio kukusamehe, utakuwa unafanya makosa unataka unaomba mtu akusamehe.
Nisamehe.
Toka nje, toka mbele yangu bwana. Tulingeenda kutoa ulu mwili ulu mwili. Kami chopo ya nalwa na urowe.
Sasa baby, mbona umefanya hivi?
Ah.
Amefanya nini kwani?
Pumbafu huyu.
Kweli?
Sasa vyumba vinawadanganya watoto. Mambo.
Poa, poa.
Karibu.
Asante baby.
Ona wewe mpajua jua aje. Ndio tu naona sio.
Baby, si umenielekeza. Unajua wazungu wametufanyia kitu kizuri sana.
Ndio utoto wa mjini wewe unasikia. Karibu hapa ndo kwangu.
Asante, pazuri.
Naishi mimi mwenyewe, naishi mimi mwenyewe.
Pazuri baby.
Sio lingine hata unakuja hapa, yani jisikie kama kwako.
Asante.
Yeah. Sasa tunafanyaje?
Nakusikiliza baby. Ndio nimekuja hapa kwa ajili yako.
Una maraka au ndio vile tena?
Mimi sina haraka. Nimekuja nimejiandaa kwa ajili yako.
Yaani tunashinda wote kutwa nzima.
Yeah.
Serious.
Ni wewe tu.
Kweli. Nafurahi sana kusikia hivyo.
Asante.
Sawa. Sasa.
Oye, oye, sikiliza kwambie. Sawa, sikiliza kwambie. Niachie ujinga kama vile huyo. Mimi nikuazime nyumba afu unataka kuniletea choma maajabu. Wewe mtoto mzuri kama vile huyu wewe unaweza. Sikiliza nikwambie.
Wewe hapana, sio wazimu.
Kaa kimya, kaa kimya. Unaona dogo, takubomoa bomoa wewe kama unijui. Wewe mimi nikuazima nyimbo, sikiliza nikwambie. Wewe haujawa na uwezo wa kumbeba mtoto mzuri.
Sasa ni yaani mawivu yako sasa naona nataka
Sikiliza nikwambie. Dogo, naweza nikakupiga, nikakuponda.
acha hivyo vitu, acha hivyo vitu, wewe unataka. Unasikia sasa brother? Mtoto anakuja. Sawa, yote nitakufanyia kwa mpole. Hata tufanyie tuseme tunafanya vurugu na kufokea, unasikia? Tunaelewana brother. Na kufokea na mwili wako wote unakuwa mpole, unatulia. Yaani nakukanga mbele ya demu. Unajua misifa nini demu asoboki aone niko fresh.
Oh, hamna shida.
Fresh yani. Mimi nashukuru tu kuna kitu lazima ghetto brother. Unajua nimesumbuka sana, watu wanasumbukaga sana sema pate ghetto lakini fresh yani.
Vitu vya kawaida hivyo. Hapa ni kwako.
Yaani hata nikikupiga kofi mbele yake, tulia, ambia nisamee basi bro, nataka kunionea hivi vitu kama hivi yani.
Wewe unajua tena.
Nakubali.
Unajua wao bila kuwafanyia hivyo bwana.
Hawawezi wakaelewa, hawawezi wakaelewa. Ngoja nimuelekeze mlango. Alo. Ni hapa hapa namba 13, hapa hapa namba 13. Tuna mlango wa Arusha. Pako wazi, pako wazi. Wewe ushaingia uwani. Wewe ingia, ingia direct, ingia tu direct. Toto iko wapi? Iko hapa uwani, kisha ingia uwani.
Mimi kuazima nyumba afu niletee usazi mimi.
Sasa gani nakufanyia brother?
Yaani kumbe hata nyumba sio yako.
Wewe ngoja mimi nianze afu wewe ndio ufuate.
Hii nyumba kwako.
Humu ni kwangu mimi.
Kumbe una hata nyumba. Eti unaniita nyumba yangu. Kaka mzuri, alafu na nyumba nzuri.
Sasa tujende zetu.
Baby,
Wewe nitakupiga.
Baby, baby mjini una nyumba.
Tuje.
Unamwona kaka mzuri chuma kimemkubali.
brother.
Eh?
Brother, wewe sio kunizalilisha hivi.
Na nyumba kali.
Brother, huyo mzigo mimi nimehangaikia miaka miwili nilikuwa na uhangaikia huyo mzigo brother. Malipo ni hapa hapa duniani yani. Unaona kana wewe unanyanyasa mimi ajili ya sio cha kunyanyasana hiyo. Huyo mzigo niliumendia miaka miwili nilikuwa na unyatia. Wewe watu nini hivyo?
Ngoja mimi nianze afu utaingia.
Taingia aje? Wewe unajua orofa orofa bakiana na nyumba hapo mfano mfia hata unaweza hata nikawa nani nikaunguza na moto mkafia huko ndani.
Sikiliza nikwambie dogo. Wewe ndio una uwezo wa kumiliki mizigo kama vile hii. Tuachie sisi.